Eh. Eh. Oe. Eh. Eh, kuna mtu kweli hapa? Eh. Hehe. Wewe. Eh, vipi? Ha? Mbona umelala hapa? Nini mbaya? Ha. Nini? Hebu amka. Amka. Nini? Nini? Kuna nini huko juu? Kuna nini huko juu? Nini? Nini? Mbona simuelewi? Njoo wewe. Eh, na slasha simu yake. Wewe njoo chukue, umeacha slasha yako njoo. Njoo hapa. Ah, shida yako bana basi. Mimi sitapata mtu mwenye ambaye haambiliki. Sasa hii slasha inanifaa kule nyumbani. Ah, lakini sitaki kesi. Wewe, sijaza kwa ameenda kuiba huko, afu niletwe kesi haya. Regesha kwenye nimetoa. Eh, hizi kesi hapana. Eh, shida yake kwa simu yako.
Ah, Shiro. Ah, Ivin. Kwani akina Mariam wako wapi? Ah, I think wako kwao. Ah, nilikuwa nafikiri basi uko na wao. Na nikuulize, mbona umekuja peke yako huku? Nimeona tu nikuja kwa sababu mamangu wako ameenda sokoni. Mimi mwenyewe mi niko hapa, nimeenda kwa kina Mariam, sijui kama. Basi acha mi nirudi nyumbani kabla mamangu arudi, juu akinikosa wa itakuwa noma. Ah, kwa heri. Haya, bye. Nilidhani Mariam ako kwa kina Ivy, kumbe hawako huko, na anaweza kuwa wako wapi?
Hawa nitaenda zangu sokoni. Ah, mzee umetulia? Naenda zangu sokoni, lakini kabla niende basi naombea.
Bibi yangu. Umbea gani tena bibi yangu?
Sijui niite umbea ama ile kitu. Si unakumbuka mambo ya shamba? Hii shamba mimi nasikia nimechoka.
Kwani shamba yetu iko na nini?
Toka juzi basi. Nisonge. Yule kijana nampata hapo anafyeka fyeka, kumuuliza alimtukana wewe.
Sisi ile shamba tulimalizia, tulilipa kila kitu, yani tulilipa. Mimi nilitoa pesa zangu be.
Alinitukana, akanizalilisha, akaniita majina makubwa makubwa. Sina raha kabisa. Lakini fanyie ile kitu.
Ulifanya kitu?
Nilimfanyia ile kitu.
Si nilikukataza hizi mambo za kwa waganga waganga wewe.
Nilikuwa naacha lakini iliniuma.
Mbona ushakuwa na roho ya shetani hivi bibi wangu?
Sinaacha tangu ule mtoto ushaiona nikifanya tena. Huyu kijana ananiudhi, ananitukana mpaka yuaniita sijui nini. Ah, huyo siwezi muacha.
Baby, sasa umekuwa shetani kumbe. Lakini hiyo shamba mimi inaniuma nikiona mtu anajaribu kuigusa.
Wacha ikuwe funzo kwa wale wote wanaotaka kucheza na mimi. Na tena uende pale wakataze. Mimi naenda sokoni. Naenda sokoni mimi.
Sasa
Lakini si ati niko mbaya, nataka pesa. Usifikiri nimesahau. Naomba hela.
baby wewe baby.
Huyo kijana amefura kichwa sana. Anawezaje kunitukana mimi juu ya shamba langu?
My sweet, mimi hiyo shamba tulitolea kila kitu.
Sawa. Tena nitafanya tena. Kwa hili shamba nitafanya tena na tena na tena. Sitawacha. Hebu nipe hela. Nenda kule basi kuongea naye kama hataki mambo mengine. Na tena ikikuwa ni mambo mengine.
Baby, lakini mimi naona hukujafanya vizuri.
Na nasikia kwa pale chini yule kijana. Yuko pale pale. Mimi sijali mimi.
Lakini baby wewe kumbe umekuwa mnyama hivi.
Mwalimu ukifundisha mwanafunzi utaraja nikitoka kwetu sikuwa navijua. Hebu nipe hela. Hii toshi. Ongeza.
Hii toshi, ongeza.
Sasa baby, ngoja kidogo, ngoja kidogo baby, ngoja kidogo.
Hii. Nini?
Angalia baby. Nataka lakini ungeningoja nifike kwanza tu kama kuchukua hatua hiyo uchukue.
Nikirudi basi. Nikirudi basi naja kukwambia vile nilifanya, naja kukwambia vile nilifanya nikirudi. Si wajua mambo yetu tena, usijifanye hujui na nisisikie na mtu. Nikisikia na mtu wewe, zako zote zitatoka. Hii yangu hii nimefanya kwa miaka between sijui ngapi, nisikie na mtu. Zako zote nitasema, nakwambia kabisa, si vitisho, wanijua mimi.
Baby.
Nitasema yako. Fanya hivi. Ufichane kidogo watu fichane. Nikisikia
Ni sawa baby, mimi wajua mimi ni mwandani wako, mimi siwezi.
sasa nakwambia je? Mimi huyo sokoni. Sawa baby?
Sawa baby.
Naja mpenzi.
Baby, nataka ununulie yale maziwa yale ya mala yale.
Yo.
Si unajua tena mimi ni mtu ambaye napenda mala na sima.
Kawaida usishinde ukinikumbusha nitanunua ama nisahau.
Lakini huyu baby wangu huyu.
Nitanunua. Mambo ni yale yale, uficha siri.
Haya my sweet heart. Lakini mwanamke ana yaani pesa yani amechukua karibu yote. Lakini naye upande wa urogi huyu bibi yangu hata naona huyu ni wachawi hivi. Yaani hii tabia alionayo huyu. Jamani. Lakini mimi naona amefanya alifanya sahihi kumroga. Kwa sababu shamba mimi nilitoa pesa yote. Mtoto didi tuko nayo, kila kitu tuko nacho. Sasa iweje mtu anaingia kwenye shamba letu anakatakata tu, anakatakata tu, anakatakata manyasi. Lakini huyu bibi yangu namkubali. Yaani tangu nitoke huko Bungoma bibi yangu amekuwa akilinda nyumba yangu na shamba. Kumaanisha huyu ni bibi ambaye yuko strong sana. Yaani namkubali bibi yangu. Yaani namkubali 100%, bibi yangu ni mzuri kabisa.
Hey.
Kamu?
Marahaba, ujambo? Wala makapi. Basi simama hapo hapo.
Kamu?
Marahaba, ujambo?
Kamu?
Marahaba. Nini? Ongea vizuri, sifanye hivyo, ongea vizuri, watakaje?
Kamu?
Marahaba.
Chakula.
Chakula, nipe pesa. Chakula. Chakula gani? Hii maharagwe. Maharagwe na nini? Maharagwe na nini? Maharagwe peke yake. Na chapati. Basi usifungue, acha nitakupa mwenyewe, acha nitakupa mwenyewe. Subiri. Subiri. Usifungue baba, nitakupiga. Kwa sababu ondoka hapa wewe. Biashara yako, angalia huyu. Nimekwambia tulia. Tulia, acha nikupakulie uende zako. Acha nikupakulie uende zako.
Ni mtu ambaye yuko strong sana. Nakubali kabisa 100%. Na nampenda kwa sababu shamba ni muhimu ndani ya maisha yangu na watoto wangu na vizazi vijavyo. Yaani namshukuru sana bibi yangu. Hata kama alimroga, ninazidi kuroga kabisa.
Haya, umeosha mikono? Uko sawa? Haya, sawa. Haya, enda zako.
Asante.
Ondoka, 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 ondoka. Ah, usirudi. Ah, hakuna tena. Ah, hakuna. Nini? Nini? Ah, hakuna kidogo.
Wacha niingie hebu. Niangalie hapo pale ambapo alifyeka fyeka. Nini? Mzee huyu.
Jamani, basi tangu ninunuliwe baiskeli. Hii nani wanichochea? Hey, tangu nunuliwe baiskeli. Hata bahati nzuri ya kina Mariam ndo wao. Na kwani leo amekuja na baiskeli? Basi tangu nunuliwe baiskeli. Ni nani ya tuendeshe. Hapa kwa mlima sasa kwa Mariam. Mambo. Poa.
Mbona umeendesha na umesema kwa mlima?
Na hiyo baiskeli itakaa wapi? Kwani leo mmekuja na baiskeli? Eh.
Mambo.
Poa. Mambo. Poa. Na ni nani? Huyu ni kazini yetu, tumefanya tu kuja naye, alikuwa amekuja kututembelea. Hata nimeketi tu hapa, mamangu ameondoka. Oh, Angel, huyu ni rafiki yetu yaitwa Ivy. Oh, mambo Ivy. Poa. Unaendeleaje? Niko poa. Ivy, mimi hata nilikuwa nataka kumpeleka zake uwanjani ajue utautawa wetu kwa sababu yeye ni mgeni. Oh, sawa. Sawa.
Ya mimi nimechoka, hem twende. Ai.
Ah, bye Ivy. Haya, bye.
Bye Ivy.
Bye. Bye Ivy.
Michelle, tungekuja tena.
Bye.
Mara nisaidie baiskeli.
Ai wewe ai. Wewe tangu asubuhi umeshinda kuiendesha. Sasa
Nimechoka. Mara naomba bye.
Tembea huko. Basi wewe pia tembea haraka. Na wao wataanguka na hii baiskeli yao yenye haina brakes. He. Tupike.
Mimi kwenye shamba langu mimi huwa sitaki fujo, lakini watu huwa wanapenda sana kuninini.
Amsa.
Eh, poa niambie.
Vipi bwana? Habari yako bwana?
Nzuri vipi?
Umetoka wapi?
Toka mishemishe hapa kidogo.
Sasa Amsu, unajua mimi natafuta ule mkubwa wangu, ule kakangu ule mkubwa. Sijui kama unaweza kuwa umemuona.
Kakako yupi huyo?
Unajua nimezunguka zunguka hii mitaa ya kule chini mazee sijampata mpaka saa hii. Aji, kakangu Aji.
Kakako aje? Eh. Leo kuna masimu nilikuja mpata kwenye matakataka hivi.
Eh? Unajua alitoka nyumbani aliniaga kuwa anaenda shambani kufika fyeka kufanya usafi kule. Mpaka saa hii hajaonekana tena rafiki yangu.
Ile shamba ambayo najua mimi kule.
Ile yetu ile pale chini kwa mtoni.
Ile shamba yenu nasikia kuna kesi kule.
Kesi gani ya mzuu? Oh, ule mama ule alinunua shamba kwetu ule.
Ndio huyo.
Ule mama ameuza, amebomoa ukuta yetu, ameuza mawe zote, hata sijui ni nini namsumbua kweli rafiki yangu.
Sasa nyinyi, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, ngoja rafiki yangu. Mlimwachilia vipi achukue shamba yenu?
Hapana, sikiza Hamzo. Ule mama tulimuuzia shamba. Sasa wakati tulimuuzia shamba ashajenga, si tukawa tumeweka ukuta.
Ukuta.
Ameleta watu wamebomoa mawe zote, wamechukua mawe wameenda kuuza tena, alafu isitoshe ameng'oa beacon. Unaona? Ameng'oa beacon ya shamba, anataka anasongesha shamba polepole saidi ya huku kwetu Hamzo.
Mulienda kwa chifu?
Eh?
Kwa chifu mulienda?
Kwa chifu, unajua chifu anashirikiana na ule mama pia chifu. Unaona?
Na polisi?
Mimi hata nani, acha kuniuliza, mimi natafuta kakaangu. Wewe unaniuliza maswali nyingi bana. Mimi natafuta kakaangu amepotea, simuoni mpaka saa hii walai.
Sasa sikiza. Kama kakako mimi nitakusaidia kutafuta.
Utanisaidia kutafuta, kuna uhakika?
Niko na hakika.
Mimi nitashukuru sana Hamzo.
Sawa.
Nitashukuru sana.
Basi fanyaje? Wacha mimi nienda zangu hivyo, maana nina mishemishe kidogo.
Wewe ukimuona, eh?
Sawa.
Sikiza, wewe ukimuona, wewe njoo niambie.
Poa.
Umetoka wapi?
Mimi nimetoka zangu huko kwa rafiki yangu.
Unajua jana Ivan alikuja kwetu kukutafuta, ulikuwa wapi?
Mimi hata nimekuwa zangu huko nyumbani.
Basi mimi nimetoka huko sokoni kwa mamangu kumpelekea lunch, ndo naenda nyumbani saa hii.
Oh, sawa, bye.
Sasa hii uenda wapi?
Mimi hata naenda zangu nyumbani kupika lunch. Bye.
Oh, umeshaanza kupika?
Bye.
Oh, kwa heri.
Acha niangalie ambapo huyo kijana alifika. Maana bibi yangu ameniambia kuna mtu alikuja akafika fika shamba langu.
Sawa, mimi najua nitakupea nini, sawa? Kakaangu sasa ni siku ya tatu aonekane nyumbani.
Sawa, fanyaje? Wewe usijali, mimi nitakusaidia kutafuta kakako.
Utanisaidia kumtafuta?
Nitakusaidia.
Haina noma Hamzo. Wacha mimi niendelee kumtafuta. Wewe ukimuona huko unakoenda, wewe njoo niambie, sawa?
Sawa, acha basi mimi niende hivi maana nina mishemishe kidogo hapo.
Sawa.
Tutapatana mimi na hapo.
Sawa Hamzo. Haya fiti.